Lishe ya ndoa. Ni lini wewe mama uliwahi mpikia mme wako chakula wewe mwenyewe, ukamwandalia vizuri, ukamwekea mezani, ukakaa naye mezani, mkala, yani akajisikia vizuri kwamba leo mke wangu ameniandalia chakula? Lakini utakuta kuna wanawake wengine toka aolewe, huyu mdada toka aolewe hajawahi kumpikia mme wake chakula, wala hajui mme wake anapendaga chakula gani, hajui wala ana mpango wa kujua, lakini eti ni mke wa mtu. Kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ni chakula cha house girl, house girl, house girl, house girl. Yeye yuko bize na simu, yuko bize na simu. Kweli uko bize, ni kweli. Kweli unafanya kazi, ni kweli. Lakini hakuna siku unayopumzika. Iko siku ambayo ni ya weekend unapumzika, mpikie mume wako chakula. Hujui hata mume wako anapenda chakula gani, kwa sababu huna muda wa kumpikia. Yaani siku ya weekend uko bize kwa mashoga. Wewe shoga yako wa kwanza ni mwanaume. Huyo ndo aliyekuweka uwe hivyo ulivyo. Mpikie mume wako chakula ajisikie vizuri. Unajua wanaume msichokijua, yaani ukimpikia chakula hata kama kibichi, hataona ubichi, ataona amenipikia mke wangu leo, yaani atajisikia vizuri. Wanaume wanajisikia sana vizuri kupikiwa chakula na wake zao, sio mausigeji. Mpikie mke wako, mume wako chakula, anapenda, utaona. Kuna wakati mwingine mnasema unajua tunawafanyia kila kitu. Fanya kwa nafasi yako. Hujafanya hata kidogo, unasema tunawafanyia kila kitu. Fanya kwa nafasi yako. Hata mtu akikimbia unasema tu kwa kweli nilifanya, lakini hujafanya hata kwa nafasi yako. Fanya kwa nafasi yako. Mpikie chakula mme wako anachokipenda ukiwa na nafasi. Kama uko bize kazini, pika chakula.